Ninawapenda sana, lakini mmenifurahisha sana sana. Hongereni kwa mahudhurio yenu mazuri. Tuko mbele yenu kwa heshima na unyenyekevu mkubwa. Tunaomba kura kwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Naamini nyote ni mashahidi kwa kazi kubwa aliyoifanya. Nyote ni mashahidi. Miaka kadhaa iliyopita vijana wenzangu walikuwa wanakosa haki ya kupata elimu kwa kutokuwa tu na ada shilingi 20,000. Lakini leo hii wadogo zangu wote wanapata elimu bure. Makofi mengi kwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Lakini nyote ni mashahidi, wachache walikuwa wanabahatika kufika kidato cha sita, walikuwa hawana uhakika wa kuendelea na elimu ya juu. Lakini leo hii mikopo elimu ya juu imeongezeka na wasomi vijijini kwetu wameongezeka. Naamini hata hapa Senjera wameongezeka. Uongo ukweli? Lakini tarehe 28 ninawaombeni mkachague viongozi bora na si bora viongozi. Viongozi bora nyote mnajua wanapatikana katika Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Tunahitaji viongozi waadilifu, tunahitaji viongozi waaminifu, tunahitaji viongozi wazalendo, tunahitaji viongozi wenye uwezo wa kutii sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa. Hivi mnajua Tundu Lissu amesimamishwa kuendelea na kampeni? Mnajua kwa nini? Utovu wa nidhamu. Sheria zile kama wagombea wa vyama vyote walizipitisha, lakini yeye ameamua kuvunja kwa makusudi. Anafaa kuwa kiongozi? Mtu huyo kama viongozi wa vyama vyote vya siasa waliridhia sheria walizotunga wao wenyewe, anafaa kuwa kiongozi anayekiuka sheria? Kama tu sheria ambazo wametunga na wao wamesaini pale kwamba watazifuata na kuzitii, wanazivunja, je, wananchi atakuja kuwaletea maendeleo? Mkimbilia shida, hatakimbia. Hatakimbia wananchi. Ninaombeni tumuogope kama ukoma. Mnaukumbuka ukoma? Sasa ukoma wa safari hii ni nani? Mmesema nini? Mmesema nini? Wapendwa wangu, naombeni mumpatie kura Mheshimiwa Japhet Ngailonga Hasunga ambaye ni waziri wa kwanza ndani ya wilaya ya Mbozi, lakini pia ndio mbunge wa kwanza wa jimbo la Vwawa. Mheshimiwa Japhet Ngailonga Hasunga akiwa kama waziri wa kilimo, sisi wanavwawa tumenufaika sana na uwaziri wake. Shukrani pekee ya kumpatia Dr. John Pombe Joseph Magufuli ni kumpatia kura za kutosha tarehe 28. Wangapi watampa kura Dr. John Pombe Joseph Magufuli? Asanteni sana. Mheshimiwa Japhet Ngailonga Hasunga kwa kupitia uwaziri wake ameweza kutusogezea masoko ya mahindi Vwawa. Leo hii tunanunua mahindi kwa shilingi 55,000. Lakini magunia yetu nadhani ni kilo 120, si ndio? Ni kilo 120. Kwa hiyo kwenye gunia pale unapunguza kadebe kamoja, unabakiwa na debe zako tano, unaenda kuuza Vwawa 55,000. Hasunga oye! Lakini Mheshimiwa Hasunga anatambua wananchi wa jimbo lake ni wakulima wa kahawa. Kahawa walikuwa wanaenda kuuza Moshi. Leo hii Mheshimiwa Waziri amesogezea soko karibu, liko Mlowo, soko la kahawa, na wananunua bei nzuri. Jamani, Dr. John Pombe Joseph Magufuli asingemteua mbunge wetu kuwa waziri wa kilimo, hivi vitu vingesogea karibu? Tunatakiwa tumpe kura za heshima. Ninawaombeni kwa heshima na unyenyekevu mkubwa. Kuna mikoa imeanzishwa zamani sana, lakini hadi leo inawezekana hazina hospitali ya kisasa kama hospitali ya rufaa inayojengwa ndani ya mkoa wa Songwe pale Vwawa. Sisi ni wanufaika, wadogo zangu ni wanufaika, wamama wenzangu ni wanufaika, bibi zangu, babu zangu, nyote ni wanufaika. Atakuja kijana mmoja, yule kijana yeye anasema yeye ni mzuri. Sasa anajiuliza, sifa ya mwanaume ni uzuri wa sura au ni nini? Yaani kiukweli simuelewi. Simuelewi kabisa. Yule kijana anayesema ni mzuri, naomba tukemee, lile ni pepo. Ni pepo. Naamini kuna wachungaji. Haleluya, makutano. Tukemee lile pepo jamani. Mtoto wa kiume anajiita mzuri, mtoto wa kike aseme nini? Ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Mapinduzi tuna akina dada wazuri sana, lakini tuna akina kaka handsome boy. Kwa kama mtoto wa kiume anasema yeye ni mzuri, Mkisi tunamkaribisha, nadhani anatafuta mume. Ila CCM tuna wadada wazuri, tuna akina kaka handsome, tumejitosheleza. Yeye akatafute mume sehemu nyingine. Lakini huyo huyo anayejiita mzuri, alioa mke wa kwanza alimtelekeza, akaoa mke wa pili akamtelekeza. Bora talaka ina heshima yake, lakini ametelekeza mke wa kwanza, ametelekeza mke wa pili, anakaa kwa dada yake. Jamani, ataweza kutuongoza? Ninaamini hata tukimpatia jimbo atatutelekeza kama alivyotelekeza mke wa kwanza na mke wa pili. Asunga oye! Lakini mtu huyo jamani, kuna mtu anajua Mkisi anakaa wapi? Kushinyi hatukuti mwe bantu amazi na gope manyi mwe umuntu akukisila ishinga wakisila ukuti mwe ndome poshi ipe panga pepuka zekwe abombe enga twampa ntahampe napela nalamba ntahampe mwewe hii tukwanza maendeleo, tukwanza maendeleo. Maendeleo pekee yanapatikana ndani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini niwapongeze Wanasenjele kwa kumpitisha kwa kishindo diwani wetu George Msyani. Naomba nimjipigie makofi. Kwa sisi Wakristo tunasema mmetimiza Utatu Mtakatifu. Tarehe 28 tunaenda kuuthibitisha.